Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Kwa hakika sisi ni mwanzo Mwanza, ni mwanzo Mwanza, lakini namna tulioingia Mwanza na namna tuliopokewa Mwanza na namna tunavyokaa Mwanza hatuelekei kuwa ni wa mwanzo. Tumekaa kama wenyeji wenyewe ambao namna hudhur, namna ya nyoyo tulizoziona ni nyoyo kubwa sana za wenyeji, namna walivyotupokea wazee wetu ambao barizini. Tunao shekhe wetu mkoa Sheikh Hassan, ikiwa yupo Sheikh Idris ametuchukua kutoka mpakani mpaka kutuleta huku. Tunao shekhe wetu Sheikh Majma ambao Sheikh Gicha, tunao Sheikh Muhammad Said ambao Ruya al-Ashjar wal Athmar, ndio tumepata kuelewa kwa nini ikawa ni ashjar na athmar, isiwe ni shajara mti mmoja, amekuwa miti mingi na matunda mengi. Tumeelewa kwa kumuona, tumeelewa kwa kuona kazi yake, kwa kuona moyo wake vile ulivyo. Kwa hakika jina lake na jina la Imamu Rahil limechukuana, limeoana, sababu nyoyo zao pia zimeoana, zimetukuana pamoja, ziko pamoja. Alhamdulillah. Hapa Mwanza namna tunavyoangalia kutoka tuingie mpaka sasa, karibu masaa kidogo au dakika kidogo tutoke, tunaona kuna mahaba na shauku ya hali ya juu sana, na shauku yenyewe ni shauku ya Alimamu Rahil Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi. Na hii ni kidulisha yadulisha kukuwa watu wa Mwanza wana shauki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja aliulizwa katika wazee, akaulizwa, wewe ukienda peponi wataka uwe na nani? Akasema, mimi peponi nataka niwe na Sharif Saidi. Akamwambia, peponi wataka uwe na Sharif Saidi, kwa nini usiseme uwe na Mtume? Akamwambia, bwana, mimi nitafika wapi kwa Mtume moja kwa moja? Si niwe na Sharif Saidi nishike mkono nipeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu wa Mwanza watashikwa mkono na Alimamu Rahil wapelekwe moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mahaba yao ya kumpenda Alimamu Rahil inadulisha ni kuwa wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shauku ndio kila kitu. Shauku, mahaba, watu kuwa wana shauku ndio namna ilivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, watu wote walikuwa na shauku na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusikia tu jina lake au kwa kuona jina lake, watu walikuwa na shauku na yeye. Ndio hata mwenye aliotunga Simtu Durar Al-Imam Al-Habshi ayasifu maulidi yote ni vitu viwili: tashwiqan lisamiin min khawasi almu'minin wa tarwihan lilmutaalliqina bihadha an-nur mubin. Ni tashwiqan lisamiin, watu kutiwa shauku, watu wenye kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kusikiza, watu wenye kusikia. Mujarrad mtu akisikia jina la Mtume Muhammad huwa ana shauku na yeye, huwa yuko tayari amuone, yuko tayari aujue huyu ni kiumbe gani. Angalia shauku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitoka mbali, alamul arwah. Mtume sallallahu alaihi wasallam Nabii Allah Adam alayhi salam kwa kuliona tu, mujarrad kuliona jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qawaimul Arshi imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akawa na shauku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rabbi Allahumma bihaqi Muhammadin illa ghafarta li, na kuomba kwa haki ya Mtume Muhammad nisamehe. Nabii Allah Adam akasamehewa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shauku mujarrad wa kuliona jina lake akatawasal na Mtume. Alamul arwah, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaletwa mitume wote, wakaambiwa kuna mtume tutamleta, Mtume Muhammad atakayekuja mwisho. Akija mwatakuwa ahadi, la tu'minunna bihi wala tansurunna, mutamuamini na mutamnusuru. Qalu aqrarna. Mitume yote ikachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume akabeba shauku. Nuhu alayhi salam, ikenda ikaenda ikaenda, kila mtu ana shauku ya kumuona mtume na kumbashiria mtume. Mtume akawa abashiriwa katika Taurati, abashiriwa katika Zaburi. Akija Nabii Allah Isa, Qur'ani yatueleza yeye mwenyewe akawaambia watu wake, jamaa, mimi naondoka, lakini mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mtume mwenyewe Nabii Allah Isa ambashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja shaukan ilayhi, atamani, ana mahaba na yeye, asikia raha na yeye, amtamani mtume lao amuone, shauku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka wakati wake ataka kudhihiri, mbingu, ardhi, kila kitu ikawa kina shauku na kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waljinnu tahtifu wal anwaru sati'atun wal haqqu yadhharu min ma'na wa min kalimi amu wa sammu fa ilanu albashairi lam tusma wa bariqatu lindhari lam tushami. Mbingu ikawa yasafishwa shaukan ila rasulillah, mbingu yasafishwa iweko wazi, majini wale wapigao mayowe na makelele wakawa hupigwa na vimondo ili waondoke. Mbingu iweko wazi, mpokee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusiwe na hajiz baina ya mtume na wahi. Mbingu ikasafishwa ikawa namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amedhihiri kwa watu, ikawa kila mmoja ana shauki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shauki ya masahaba kwa Mtume ilikuwa haifananishiki. Ndio yule mmoja akasema, sijaona watu wanavyompenda mtu kahubi ashabi Muhammadin Muhammada, kama masahaba walivyokuwa wakimpenda wakiwa na shauki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shauki yao ilikuwa vipi? Mama akija mtoto wake nyumbani kumuuliza, leo ushamuona Mtume wewe? Ushamuona Muhammad? Watoto wa kisahaba walelewa na shauki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waambiwa, leo wewe ushamuona Mtume Muhammad? La, sijamuona. Kwa basi toka, nenda msikitini, nenda kamtafute Mtume umuone, kisha ukimuona mpe salamu. Kwa nini kuwapa salamu? Ndio ahakikishe yule mama kwa kuwa amekwenda kweli yule mtoto na kwenda kumuona Mtume. Masahaba wengi walikipigania upande wa kulia katika safu. Kwa sababu gani? Shaukan ila rasulillah, Mtume akipiga salamu iwe uso wa kwanza amuone yeye upande wa kulia. Angalia walipokuwa wakimtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaika hakuna siku waliona raha kama siku waliokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Miraj. Walikuwa na shauki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wampate na wao Mtume. Mwenyezi Mungu akampeleka al-Isra wal Miraj, akenda kupatana na wao. Malaika wakastarehe kwa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata shauki ilikuwa ya Mtume si kwa binadamu peke yake, si kwa malaika peke yake, lakini hata kwa wanyama. Buraq alipokuwa ataka kupandwa na Mtume, Alikataa mwanzo kwa sababu hamjui. Jibril akamwambia, Buraq. Akasema nani? Mnyama huyo. Amwambia, leo wallahi hajakupanda kiumbe kilo kitukufu kama kiumbe hichi ambacho ni Muhammad. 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 Buraq aliposikia jina la Mtume Muhammad akatingisha mashikio yake kama kuridhika, kama kufurahi, akatingisha mkia wake kuridhika na kufurahi, na akatulia apandwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shauka kusikia tu jina lake, hata Buraq na yeye pia amelainika kwa sababu kusikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likitajwa. Mtume amepumzika katika Gharu Thawr wakati wa hijra. Sayyidina Abubakar akaanza kuziba mashimo ili kusiingie mdudu mbaya, akaja akamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabakisha shimo moja, kitambara kimeisha, kishali kimeisha, akaweka kidole chake cha mguu, akaja nyoka akamuuma. Katika watu waliofasiri mashekhe ulama, mmoja akiwa ni Habibu Omar, asema yule nyoka hakumuuma Sayyidina Abubakar kwa sababu ya kumuuma kwa kuwa ametukia, la, alikuwa ana shauku ya kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaangalia shimo zote zimezibwa pale palipokuwa kidole, ili amuume Sayyidina Abubakar aondoe kidole chake na yeye aingie apate kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kule kumuuma kidole chake. Angalia, hata nyoka ana shauku na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali vitu visokuwa na roho, jabali la Uhud lilikuwa na shauku ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake, likawa na hamu ya kumuona Mtume. Mtume siku alipokuja katika Jabal Uhud likatingishika lile Jabal Uhud, tuambie lilitingishika taraban li Rasulillah, kwa sababu ya kufurahi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume akahakikisha akasema, Jabal Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, jabal la Uhud ni jabali la tupenda na sisi twalipenda. Jabali la mpenda Mtume lina shauku na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na kigogo akisimama cha mimbar. Wakati alipotengezewa mimbar akaondoka katika kile kigogo cha mtende kilo kauka. Alipokwenda katika mimbar kigogo kililia. Alimamu Suyuti asema hanna aljidhu shaukan ila almustafa sallallahu alaihi wasallam, kile kigogo kililia kwa sababu ya shauku ya Mtume. Mtume amekiepuka, kinamtamani bado Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame juu yake. Kigogo chalia jabali la Uhud la mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwa nini moyo wako usimpende Mtume? Moyo wako uko kiasi gani mpaka asiingie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu ya shauku. Ndio leo tuko hapa Masjidu Ar-Riyadh na sisi tumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote tunawafanya vikao kama hivi ni shaukan ila Rasulillah, twamtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tumuone na sisi tumpate na sisi atupende. Ndio twaweka hadharati kama hizi. Wala anaweka hadhara ya maulidi asiogope, ni hadhara tukufu. Sisi tuna shauku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angalia, Mtume hakopeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakopeshi isipokuwa hulipa vizuri. Safari moja Mtume amekaa na masahaba, akawaambia masahaba, wa shauka ila ikhwani, mimi nina shauku na mahaba na ndugu zangu. Masahaba wakamgeukia Mtume akamwambia, Rasulullah, awalasna ikhwanu, sisi si ndugu zako? Akamwambia, la, antum ashabi, nyinyi masahaba zangu, lakini ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yenu nyinyi, baada yangu mimi. Hao hawatoniona, wataniamini na hawajaniona. Je, sisi hatujamwamini Mtume? Tumemwamini bala. Je, tumemuona Mtume? Hatujamuona. Ni sisi ndio ndugu zake. Kisha angalia nukta ya pili, Asema mmoja wao atatoa mali yake, yuko tayari kutoa nafsi yake kwa sababu ya kuniona mimi.
Sallu ala rasulillah.
Wale watu wengine, mwajua watu wengine madhevu, wale madhevu wasiokuwa na mpango, zikanzu zifupi, nyuso zimekasirika, watu wa hasira, hawateki. Utasema ni yule malaika mwenye funguo za moto, hawajui kuteka na mtu wala kutabasamu na mtu. Mawahabi hawa hupinga hadhara kama hizi, hupinga haya, huyakataa haya, lakini sisi tuko tayari twatoa magombe. Wao huwaudhi haya ya kutinda mang'ombe na mambuzi na kupika chakula na kukusanyika, haya yote yaudhi. Lakini sisi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa twatoa hizi zote, tuna shauku, tunataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume na yeye akawa na shauki na sisi, akawa na sisi hatutamani, na sisi atamani na sisi kuwa na sisi, na inshallah na sisi tutakuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atulipa shauku. Je, sisi tumlipa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika mazuri aliyotutendea Mtume, sisi tumlipa nini? Tumrudishie nini? Twaswali vizuri? Kila mtu ajiulize, mimi naswali kweli swala tano sawa sawa? Mimi kweli kwa siku nasoma Qur'ani, haipiti siku bila kusoma Qur'ani? Mimi kweli nakaa na mke wangu vizuri? Mimi kweli naangalia watoto wangu? Mimi kweli nafanya kazi, sizembei tu nikawa niko mtaani mabarazani? Mimi kweli natumia madawa kulevya, situmii? Tuangalie twamlipa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume, sisi tumekuwa na shauki na yeye, na yeye amekuwa na shauki na sisi, ametulipa. Yeye Mtume ametufanyia mazuri, na sisi tuangalieni tumlipe mazuri ambayo kwamba Mtume aliyotufanyia. Kwa hiyo tuangalieni tukitoka hapa tuna mazuri gani twayafanya, tuendelee kuyafanya. Tuna mabaya gani twayafanya, tuyawate kuyafanya. Ndiyo risala ambayo kwamba tunaweza kutoa katika kipindi kama hichi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.